Karibu tena. Iwapo bajeti ya mwaka huu itapitishwa na bunge, wafanyabiashara wanauza samaki humu nchini watapata afueni, kwani uagizaji wa samaki kutoka nje utapigwa marufuku. Akitetea bajeti yake, Rais William Ruto anasema kwamba serikali kuu inanuia kuongeza ushuru kwenye bidhaa kadhaa ili kuimarisha viwanda vya humu nchini. Ruto anasema makadirio ya bajeti ya mwaka huu wa 2023 na 2024 yanapania kutoza ushuru uagizaji wa samaki kutoka Uchina pamoja na vyuma. Zakius Mwasame anaeleza.
Hana ulemavu.
Ni makadirio ya bajeti ambayo yamekosolewa kwa njia kubwa na wengi wakisema bajeti ya Kenya Kwanza itawaumiza wananchi kutokana na ongezeko la ushuru mkubwa uliopendekezwa. Sasa rais anatetea bajeti yake.
Tumeweka pale tukasema simiti ambayo inaletwa kutoka nje isiletwe tena. Tuko na viwanda ya kutosha hapa, tuweke vijana wetu katika hii viwanda, watutolee simiti, tujenge nayo Kenya. Ile ya kutoka nje tuweke ushuru. Tuendelee ama tusiendelee?
Wote ambao tumeungana pamoja nao mahali hapa.
Rais akilenga shabaha moja na waziri wake wa viwanda Moses Kuria kuhusu utozwaji wa ushuru kwa bidhaa kama vile samaki na vyuma, akisema itakuwa afueni kwa wafanyabiashara wa samaki.
Tumeweka katika ile budget ya kwamba hatutaki tena furniture, ati kiti kama hii nimekalia, ati tunaenda kutafuta mpaka China. Na tuko na Wafula hapa, tuko na Omondi hapa, anaweza kuchonga hii kitu, tukamnunulia, akawa na pesa, akajisimamia. Mnataka tuendelee kuagiza kutoka nje ama Omondi atengeneze?
Sio hilo tu, rais anasikitikia msongamano wa magari na miundo msingi duni anayosema imechangia pakubwa kwa mji wa Busia kusalia nyuma kimaendeleo. Rais William Ruto ambaye alikuwa amejumuika na mamia ya wakazi wa kaunti ya Busia waliokutana katika uwanja wa michezo wa Busia kwa maombi ya madhehebu mbalimbali, ametetea vikali sana hatua yake ya mapendekezo yaliyoko kwenye bajeti ya mwaka huu.
Hiyo barabara tukimaliza budget, mimi naweka pesa ya kufanya dualing ya hii barabara kutoka Busia kwa boda mpaka pale inaitwa Korinda ama inaitwa nini? Korinda, na baadaye nitasukuma tuone kama itaweza kufika Nambale.
Yeah? Na kwa mara ya kwanza tukapata kitu ambayo mimi na Omtatah kitu tunakubaliana, sio kawaida mimi na Omtatah kupata kitu ya kubaliana, lakini hii maneno ya EPZ na hii maneno ya Nasewa tukasikizana, na tunataka kumwambia Mheshimiwa Omtatah, ni vizuri vile ulienda kotini, na najua utaenda kotini tena. Mimi nimeleta 35,000 jobs hapa. Hiyo kotini imekuletea kazi ngapi kwa hawa watu wa Busia jamani?
Zakius Mwasame, NTV, Busia.